Tumshukuru sana Hamisa Mobetto alichokifanya. Azizi Ki kipindi cha nyuma alikuwa anaonesha paja linatisha, washabiki wa Simba wataka kufa. Bonge la paja hivi. Hamisa akasema baby mimi nakupenda. Naomba baby na wivu usioneshe paja. Sasa hivi mnaliona linaoneshwa? Hiyo ni kazi ya Hamisa Mobetto, tumpigeni makofi wana Yanga. Tumpigeni makofi. Na pia Azizi Ki angeondoka, Hamisa Mobetto akasema baby ukiondoka mimi sitakupenda, karudi tena. Kwa hiyo Hamisa, tunakuomba wana Yanga, mapenzi kwa mwezi umpe mara hii na usimshikeshike, umpe kama kuku aondoke kwa ajili ili acheze ligi vizuri. Wana Yanga tuombe dua. William Koro na kuachia mic. Tuombe dua kwa ajili ya hii pia. Baba, katika jina la Yesu Kristo. We Yesu ndo alifufua Lazaro. Tembea juu ya bahari. Wewe ndo ulimwita Mwamposa anatuokoa Tanzania. Wewe ndo ulimuumba injinia ukampa akili timamu. Akili moja ya injinia sasa na akili zote viongozi wote wa makoro. Wewe ndo ulimuumba yao kwaso ukampa weusi. Yesu Kristo nakuomba. Naomba Simba ishuke daraja. Naomba washabiki wa Simba wote wa mbilikimu. Naomba Simba wote waumwe malaria. Naomba washabiki wa Yanga wote wafikishe miaka 100. Wa Simba wote waishe. Baba, katika jina la Yesu. We Yesu, we Yesu, we Yesu. Naomba Yanga tukenda klabu bingwa, tuchukue kombe la klabu bingwa, tulete Jangwani. Simba asichukue chochote hata kwenye asifike kokote. Wana Yanga, mimi nilikuwa na maisha magumu. Mimi nilikuwa na maisha magumu. Baada ya Simba kufeli, nina bajaji, nina kiwanja. Sasa hivi mnavyoniona bado kidogo nimalizie gorofa. Nimekuwa tajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Mwenyezi Mungu, naomba viongozi wa Simba wape maisha marefu kwa kusajili uongozi mbovu. Sasa hivi na maisha mazuri. Na wake hawa watatu wana Yanga kuanzia leo sasa hivi nunueni vitambaa vidogo vidogo, saa 2 usiku nenda kila mtu ale bata. Mimi watoto wa kike. Simba nunueni vitambaa vidogo vidogo, saa 2 kafuteni machozi, mnakufa goli 9, mtake msitake mnawekwa. Yanga raha jamani. Yanga raha.
Bila kusahau, Leo ni tarehe 8
Yanga raha sana.
mwezi wa 8 8
8 Simba anakufa goli
8 siku ya 8 8.
Ana kikosi bora, lakini kimwangalia huyu alivyocheza siku ile na wani nani APR, angalia 45 za kwanza mpaka mpira unakwenda kuisha kwenye 45 za kwanza hajapiga shoot on target hata moja. Alafu kipindi cha pili ulivyoanza wakaingia kwenye vyumbani wakaenda kuorganize, wakatumia pesa kwenye pesa APR, ndio APR analegeza, wanapata migoli 100. Sasa tuseme utoto utoto umeisha. Sasa mkani mwambie karibu kiumeni, karibu kiumeni, hakika kaingia kwenye domo la mamba.
Umeloa mzee wangu?
Nimeelewa, nimemsikia.
Ameloa.
Unajua huyu bado huyu sijaloa, huyu bado mdogo. Unajua sisi timu yetu sisi sio timu ya wazee. Hatuna mchezaji mwenye miaka 50. Hao wenzetu wana wachezaji miaka 50, miaka 60. Sisi tuna damu changa kuanzia miaka 18, 19, miaka 20, mwisho miaka 30. Yaani ile sakasaka leo imeshafika. Tuonane saa 1 leo tunamkanda goli 3.
Mbona kinyonge hivyo?
No, kweli 3, tunampiga 3 tunarudi zetu. Yaani maana ubaya ubwela ubaya umerudi tena. Kwa hiyo ubaya tunaanza leo. Ile juzi ilikuwa kama tunalashalashia, lakini ubaya leo ndo unaanza. Yeah.
Kwanza angalia anavyoongea. Ye mwenyewe kwanza hajiamini. Yaani sasa hivi ukiwauliza hawa viumbe, muulize kocha wako vipi kuelekea mechi ya leo au timu yako unaionaje kuelekea mechi ya leo, atakacho kujibu anakuambia neno ubaya ubwela. Yaani timu ambayo sasa hivi timu hamna, bali neno ubaya ubwela ndio inaobeba ile timu. Sasa ukitoa hilo neno ubaya ubwela hiyo, yaani ukija kwenye uhalisia hamna timu mle. Kama uamini bwana, sikakutana na Kurungo leo, wakali wa hizi kazi, subiri tukamuonyeshe ndani huko. Sana sema ana watoto wenye miaka si 12. Sasa miaka 12 mtoto siku zote huwaga anavaa suruali shehe. Hata mwenyewe nyumbani kwako mtu akukugia mtoto lazima ngoja.
Unaweka nini?
Nani mimi?
Unaweka nini?
Sikiliza ndugu yangu mwandishi wa habari. Unamwona huyu kiumbe huyu akinifunga mimi anitoe nusu finali. Mwaka majuzi alitoaga Tanga kule. Sasa leo nusu finali mtoano huu. Akinifunga unaniona mimi buti kama hili uwezi nunua, nimetoa South Africa limekombe hii buti imekuja na kombe lile ni la Toyota Cup. Hii buti imetoka South Africa milioni 300 hii buti. Sasa akinifunga mimi hii miwani imetoka South Africa na yenyewe milioni 10. Sasa jezi yenyewe unaona ina kono la nyani. Hii jezi yenyewe milioni 2. Sasa akinifunga naomba Saule miwani, jezi ya Golden Nifa Saule vyote ondoke navyo, natembea uchimbaka majoe mimi. Utoboi leo kaka. Unatokaje kwa mfano?
Hayo maneno yako naomba uyatunze. Mimi mpira ukiisha saa 3 mimi nitakutafuta, nitakuvua hizo nguo. Na serikali isiingilie.
Bana. Na mimi nasisitiza, naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia pamoja na jeshi zima, naomba swala hili lisiingilie. Naomba isiingilie kabisa. Hii nimetoa ahadi nikiwa na akili zangu timamu, sijashikiwa na mtu mimi. Akinifunga wiki umbe, anifunge mara mbili kwenye ngao ya jamii mara mbili mfululizo. Abebe nguo zangu zote na sie yeye. Waite na wale mashabiki wezio wale, wanivue hizi nguo zote wasepe nazo. Bwana, ile timu nafananisha na tata zinaotoka Gongo la Mboto kwenda Vikoni kaka. Mtoto muda anatoka leo kaka, anaenda kumdufua mapema tu shaka. Anatokaje kwa mfano kaka? Allah.
Sawa, nashukuru bwana.
Allah.
Story TV tumekutana na mashabiki hawa Young African hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzaramo pamoja na rafiki yake wa dhati wamekuja hapa. Mzaramo, hatujazungumza siku nyingi.
Mno. Nilikuwa machimbo kwa napika. Sawa bwana, nilikuwa kwa sababu tu iliko jikoni, nilikuwa napika kwanza, ndio kwa nimefika leo na kweli matamasha yote mimi hamjaniona. Nishamaliza ndo nimeingia leo hapa. Moja.
Unakipika kitu gani haswa?
Kupika tuna kuambia tu ndugu zetu, sisi wazee wa Yanga kuambia ndugu zetu sababu kwa sababu wanajenga timu, lakini sasa hivi mechi moja tu tayari timu ishakuwa kubwa, ina uwezo mkubwa kushindana na Yanga.
Wazee wa Yanga nyinyi.
Sawa bwana. Mimi nataka niwaambie tu Yanga inaweza ikafungwa na wazungu na Waswahili wale wanajitambua tambua, lakini timu zingine ndogo ndogo hizi tusijidanganye.
Sasa Mbosso ndio kama Simba hao.
Yanga ina level nyingine hivi sasa, na watu wa Simba wengi hawajajua linalosema mimi hapa. Mpaka leo hii hawajajua kama Simba ina matatizo gani.
Yake ni yapi?
Lakini Yanga ukiingia, ukikutana na Yanga kama timu yako mbovu nzima pale ndio itajulikana, kwa sababu sisi kama TBS, sijui umenielewa. Ila naomba sana watakubali sisi tulembe mbichi, wao ongeze ziwive. Na nyie mkilembe mbichi manake timu imekushindeni hivyo. Hawezi kukubali hao kufungwa na Yanga, hao ndio tunakavyo uchulo kama tumewafanyaje, kumbe Yanga umekuzidi. Huyu jamaa akatoka hapa akasema kamfunga mtu goli 5, si nani, madereva boda boda.
Wale kwenye pre-season.
Sisi tuko Afrika Kusini kule. Afrika Kusini hivi sasa Yanga ikifika tu, Yanga hao Kaizer Chiefs anatingishika, Mamelodi anatingishika, Orlando ndio usiseme anakimbia mbali kabisa. Kwa hiyo Yanga sio timu ya shilingi 70 kama wanaofikiria watu kwa hivi sasa. Na alafu kwanza waelewe kama mpira umekuwa Tanzania, sawa bwana. Ule ujanja ujanja wote ule bwana njoo mwanagati. Sijui njoo Kigogo kwa Bitikanga uje kuchukua mambo yako.
Ndio ilikuwa tabia hizo nyinyi hapo Young African, ni tabia zenu hizo.
Yanga na Simba sikuwa na ndoto. Kwa umekitoka kwa kwenda kwa huyu. Sawa bwana. Sisi wote tunafanana mambo yetu. Sasa kwanza mpira umekuwa leo AVR inafunguliwa hapo. Sio kama mwaka jana Tanga ile wanachukua chuma mbili refa hataki. Leo kuna VAR hapo. Mtu achukua kidude watu wakwenda chumbani, waenda kuangalia. Kwa hiyo hatutaki lawama. Sisi tumekuja leo na tumejipeki na tumejiaminisha, tumekuja kufanya kazi hiyo moja. Na hasa hususani kwa jamaa zetu hawa. Haiwezekani wewe unajenga timu lakini unajenga nyumba, chumba kijapauliwa huku unalala. Hiyo fujo hiyo. Ila kwa sababu unataka hivyo, na sisi tutakwenda hivyo hivyo.
Mzaramo, kuna kwamba wao wamesajili wachezaji wadogo ambao watawakimbiza wazee wenu.
Nyamaza nikwambie, hawezi kusajiliwa kushinda Kaizer Chiefs. Si umeelewa hapo? Hivi Simba anaweza kusajili kuliko Kaizer Chiefs? Na Nabi Kalia pale. Au nyie mkona? Ile sio timu ya shilingi 70 ile.
70 za timu gani?
Ile Yanga ile katikati ina makoa, nyuma ina waya. Sijui umenielewa? Kwanza Yanga ukifunga goli 3 labda dakika 80. Ndio hivyo nakwambia Simba mwenyewe leo akifunga Yanga dakika 80. Lakini sio dakika 5 dakika 10 umeifunga goli moja cha.
Mbona mlifungwa juzi hapa goli moja?
Simba na nani?
Sina Red Arrows.
Yaani nisikize nikwambie, Zambia, Uganda, Kenya, Malawi, Rwanda, Burundi.
Dakika za mwanzoni kabisa.
Yanga hawawezi. Sisi tunacheza na watu wakubwa hivi sasa, tunaangalia sisi National Rally ndio tunawaangalia sisi. Sio watu wadogo wadogo. Ila hata mdogo wako anaweza kupiga ngumi, sawa bwana? Lakini sio kama ndio mkubwa au ndio kashinda, unamwangalia tu. Sisi umeona mzungu ule? Umeona yule? Yeye mwenyewe kaeka timu nyuma yule. Na goli tumepata. Hata Simba ana ukuta gani wa kutuzuia sisi tusipate goli?
Kuna Shemaloni wewe uwaone.
Sikachukua dala mwaka jana wewe, au umemsahau?
Kuna yule beki mpya akwambia hatari.
Umemwona wapi? Si mechi moja tu.
Tumeona hapa kwenye Simba Day.
Kwa hiyo timu moja tu tayari mtu kishakuwa bora. Timu moja tu mtu kishakuwa bora tayari. Yaani Simba maana yake umecheza mchezo mmoja tu. Simba wote Tanzania ndio wamegeuka wasema Simba hii ndio tunaitaka hii. Asa leo hatutaki kusikia tena, oh Mangungu hatumtaki, Mangungu hachezi mule. Wenyewe mmemwambia sisi Simba mmeiamini, sawa bwana. Sio tena leo mnafungwa, oh Mangungu hatumtaki.
Mpira mchezo wa wazi. Njoni Lupasa hapa tuangalie shughuli.
Tutaona panapovuja.
Sijui umenielewa?
Wewe tuambie kwa hiyo kidogo Mzaramo, tunarudi kwako.
Sisi
Yeah.
Wewe wana Simba wamesajili wachezaji bora zaidi kwa wao wanavyosema. Wewe uogopi ndio kama kauli yako unavyosema?
Baada ya mechi leo malalamiko makubwa sana watazungumzia kuhusu chemistry, history, sijui timu haina muunganiko. Vijana wanahitaji muunganiko. Kusajili peke yake haitoshi. Yanga wameshakaa kwa zaidi ya miaka miwili wanajuana, Pacome, Master Key kwenye namba 10 pale. Ukija hata ukiangalia katika msimu uliopita, kuanzia golikipa, tunaye golikipa bora wa shirikisho, tunaye beki bora Ibrahim Bacca kutoka Zenji. E bwana, tunaye kiungo bora Master Key, pia tuna mshambuliaji bora. Sasa tunaogopa kitu gani? Kwa hiyo leo lawama zao wachague sehemu pa kuzipeleka. Maana wana shida kidogo wenzetu. Wakipata mafanikio wanamsifia tajiri, wakipata shida wanamlaumu Mangungu. Wale wachague mapema upande wa kupeleka lawama.
Nasikia kwamba eti leo huyu kocha wa Simba amekuja na nguo chache, aone kama atavuka hapa. Haya yanazungumzwa mtandaoni huko.
Yani leo lazima akione cha moto kwa sababu yeye alicheza kwenye tamasha, lakini leo anakuja kwenye dabi. Lazima aelewe. Yani lazima atueleze leo nani ametia chumvi kwenye bahari. Lazima tumuoneshe show. Yule kocha lazima ajue this is Tanzania na hii ni ligi kuu ya Tanzania inakaribia kuanza. Na ndugu zetu hao uzuri wao wanakuwaga wazuri sana kabla ya ligi kuanza. Wanasifiwa sana. Msemaji wao anaipamba sana timu. Lakini leo ndo atajua maana halisi ya udugu umara, nyie hamuogopi. Yeah.
Ongezeko la Prince Dube pamoja na Jean Otos Baleke na Clatous Chota Chama, hawa wanawajua uzuri sana Simba. Unahisi leo inazidi kuwapa jeuri nyinyi wana Young Africa kuhakikisha kwamba mnatoka na ubingwa hapa?
Inatupa jeuri kwa kutuongezea benchi katika watu wanaokaa sabu, ukiwa na watu bora, kwa sababu katika mchezaji wa kawaida, yani ukiangalia ukizungumzia uhalisia wa football, kuna siku mtu anaweza akawa hajaamka vizuri, lakini ukiwa na benchi bora, wachezaji wanaokaa sabu wakiwa bora, basi una uwezo wa kupata matokeo. Chama kila mtu anajua uwezo wake. Tukiongea hapa leo tutaweza kutumia masaa mengi kumzungumzia Prince Dube.
Unasemaga mzee yule nyinyi.
Sio mzee yule, yule alikuwa anahitaji mfumo sahihi wa kumtumia.
Mnageuka tena.
Ujue Chama ni mfungaji wa muda mrefu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo uwezo ukaja tena ukamchezesha shirikisho. Yule alikuwa anahitaji watu, alikuwa anahitaji plana kama Gamondi. Kwa hiyo leo tutaona soka biliani linapigwa pale kwa Mkapa.
Prince Dube lazima waweke Simba kila atakapokutana nao.
Yule ni smiling killer, huyo ni smiling killer. Anakuua huku anatabasamu. Na kama unavyojua Dube na Aziz Ki sasa hivi safari hiyo shaiva. Aziz Ki uzuri wake, akipewa mali mguuni, akifungua macho tu, Dube kafungua, anaweka kwenye njia. Dube hana mambo mengi.
Mechi moja tu hiyo.
Mechi umeona wewe mwenyewe. Mambo ya Dube na Aziz Ki, na hapo ndo walipata pre-season tu ya mechi tatu. Sasa hapo leo tuna hasira kwa sababu kwenye ngao ya jamii iliyopita tuliruhusu tu kuingia hatua ya matuta. Matuta hayana mwenyewe. Leo hatutaruhusu hilo swala. Tutawapiga mapema. Zimepungua bao 3. Sawa.
Ukiangalia mna historia nzuri huko nyuma ya kupata matokeo mbele yao, na wao pia wamejipanga leo, na nakwambia kwamba leo Young African hatoki.
Hayo ni maneno kwa sababu ukimuuliza mshabiki yoyote wa Simba anaelewa uhalisia kwamba Yanga leo anaenda kufunga mechi ya leo. Labda hizo asilimia zingine Yanga na hapa asilimia 99.9 ya kushinda mchezo wa leo. Ila hiyo 0.1 tunaweka sasa kwenye mambo mengine ya nje ya uwanja, mambo ya ushirikina, mambo ya ndumba, lakini kwenye uhalisia Yanga leo anaenda kushinda mechi na kuonesha mpira mzuri sana.
Mzaramo, tumalize na hili. Wewe mzee wa Yanga, wape neno moja watani zako tumalize.
Mimi na watani zangu nataka niwape neno moja kwanza, wajiandae leo kwa bahasha watapewa, kwa sababu sisi leo tunataka tuwaoneshe kama timu yao sio, yani timu ni timu mbovu sana, ila wao waweze kujua. Sawa bwana, timu haiwezi kuwa kana mabaka mabaka timu, sawa bwana. Timu ina wachezaji mmoja mmoja, sawa bwana, ina watu kama 3 4 hivi ndio wanaweza kusaidia. Yanga imeshiba kila sehemu, forward kali, kiungo wakali, beki kali, golikipa mkali.
Kweli kweli. Yani kweli.
Na Yanga ile huwezi kuifunga goli 3 kwa sisi hapa watu kawaida tunavyoona sisi. Ila watu wanaichukulia sana poa. Ila leo mpaka madada ataiba wagonjwa wale kwenda kupeleka Muhimbili.
Sure.
Mimi nikushukuru.
Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.